Unadhani vijana wengi wanakwama wapi kwenye mahusiano?
Mi nadhani wakaka au tuseme sisi wavulana wengi tunaamini kwamba kuwa boyfriend ni kuminvite girlfriend wako ghetto na sijui akupikie, au ndo unaamini kwamba huyu ndo wife material, labda kwa sababu hakuombi hela. Lakini watu wanashindwa kujua kwamba sisi wavulana au wanaume tuna vitu extra tunajua ambavyo wadada wengi hawajui. Let's say mfano, we ni mtangazaji wa kike, mimi ni wa kiume, labda mimi najua graphics, najua kushoot, najua kila kitu. Mimi kuwa boyfriend wako sio lazima mimi nikuinvite nyumbani kwangu, lazima nikufundishe kitu ambacho najua. Nitakufundisha kuedit, nitakufundisha kupiga picha, nitakufundisha kila kitu ili wewe upate knowledge extra. Lakini sisi wengi tunaamini kwamba ukiwa na girlfriend ni lazima utoe hela zako mfukoni umpatie. Kumpa hela sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini ukiamua kumsupport kwenye kile kitu anachokifanya ni bora zaidi kwa kutumia uwezo wako na gharama zako. Mfano, tuna magirlfriend wengi wanauza nguo zao online, labda wana maduka, labda wana nini. Kwa career ambayo wewe umeisomea, labda mtu mwingine anajua marketing, mwingine anajua social media vizuri, mwingine amesomea digital marketing vizuri, mwingine ni photographer, mwingine, yani chochote ambacho kinaweza kumsupport yule mwanamke 100% kuifanya kazi yake kwa ufanisi. Just jitoe, fanya. Sio lazima utoe pesa mfukoni ufanye. Na wadada pia wanatakiwa wajue kuna mtu anaweza kusupport kifedha, akakusupport kwa idea, akakusupport kwa nguvu zake, akakusupport kwa kila hali ambayo inawezekana. Mimi nilikuwa na mfano mzuri. Rafiki yangu mimi alikuwa na girlfriend wake ambao walifungua eneo fulani hivi. Mshikaji sio marketing, lakini alikuwa anajua sehemu ambazo pengine kuna event, si ndio? Alafu ile huduma haipo, so alikuwa anaongea na girlfriend wake, wanaenda anamchukua girlfriend wake, wanaenda mpaka sehemu ya kufanya event. Jamaa yeye ndio sometimes anahudumia, lakini jamaa ni photographer. So alimsupport girlfriend wake. Kwa hiyo mabinti wengi wanaamini kwamba ni mpaka mwanaume akupe pesa ndo labda atakuwa amekusupport. Lakini support inapatikana kwa mtu akiamua kukupa hata nguvu kazi yake, hata muda wake. Kuna watu wanatoa muda wao kwa ajili ya kufanya vitu vya magirlfriend zao, na muogope sana mtu ambaye anakupa pesa akufundishi kutafuta pesa, kwa sababu kuna siku ataikata, alafu utakuwa umepoteza mtu, umepoteza na pesa. Lakini kuna mwanaume ambaye anakusupport, anakupa pesa sio nyingi pengine, lakini ambazo zinaweza kusogeza vitu vyako, ni jambo bora. Alafu ukiwa mwanamke pia, basi kuwa hata mwanamke ambaye una idea. Yani huwezi kuwa mwanamke spender tu, yani wewe tukikutana ni vibomu tu, nipe 20,000, nipe laki, nipe hichi, nikasuke nini. Sometimes wanaume sio kama hatuwezi kutoa hizo pesa, tunaweza kuzitoa, lakini kwa nini umpe mtu kila siku? Kwa nini mimi nisikupe laki au 500,000 au milioni au milioni 2 ufanye biashara ili hivyo vitu vingine vidogo vidogo, sijui saluni, sijui nini, uweze kujihudumia? Kweli sometimes mwanaume kutoa hela yako kumpa mwanamke wako hata kama ana pesa ni jambo bora, lakini isiwe sasa too much, sio leo, kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo hapo vijana wengi tunakwama, sio wa kiume tu, hata wa kike, kujua nani ni potential kwa namna gani. Kuna watu wanadanga mpaka kesho na hawatakuja kutoboa kwenye maisha, kwa sababu wale wanawabeba wale kama masponsor, yani kama ni mtu ambaye ameumbwa ili apewe. Lakini kuna watu wanaotumia masponsor, watu wamejenga, watu wamefungua mabiashara, watu wameweza kusimamia familia zao. Kwa hivyo hivyo, kwa hiyo ni the way kila mtu anavyotaka kukuona au kila mtu anavyotaka kumchukulia yule mpenzi wake. Asiwe mpenzi wako ambaye mnaitana muende sehemu za starehe, mlewe, mrudi nyumbani, sijui muende huku mpige mapicha, mfanye hivi, sijui hivi, yani vitu necessary. Lakini unaweza kuwa mpenzi wako ukamchukua ukampeleka hata kwenye seminar ya biashara, ukaenda ukamkutanisha na watu wapya, kwenye watu wa corporate. So unajua viko vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijana wengi tunakwama hapa. Ndio maana unakuta mahusiano mengi mtu asipotoa hela anaonekana ni